Naam, asante sana Fred. Na katika kaunti ya Uasin Gishu hamna maandamano, shughuli za kawaida zinafanyika bila matatizo yoyote, watu wanafanya shughuli zao za kawaida, na nazungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa tuweze kusikia tu hisia zao kuhusu maandamano hayo. Hebu angalia kule mbele, je, unaitwaje na hapa?
Jina yangu ni Jackson Mutu, niko hapa Uasin Gishu, tauni ya Eldoret. Hapa Uasin Gishu tuko wazima. Maneno ya maandamano hatujui. Hapa tulipata mvua, tunachukua fertilizer, tunachukua mbegu, tunaenda mashambani. Watoto ya shule tunapandisha hawa magari waende shule wafanye kazi yao. Hapa Eldoret biashara inaendelea kama kawaida. Mwenye anasukuma mkokoteni anasukuma mkokoteni, mwenye anapiga rangi anapiga rangi, mwenye ako kwa hoteli anatengeneza chakula ya makanika anatengeneza magari. Maneno ya maandamano ni ya watoto ya shule. Tujui watoto ya shule wanaendaga maandamano, chakula hii kupigwa mzuri ama ugali, tujui hiyo. Maneno ya maandamano kwa Uasin Gishu hakuna. Tuko wazima.
Asante, asante mzee. Na pia baada ya huyu pia kuna mwingine pia, wacha tumsikize tuweze atuambie hisia zake kuhusu mambo ya maandamano. Dada, unaitwaje na je, ndugu, naona unafanya kazi zako za kawaida, kazi iko vipi?
Mimi nafanya kazi yangu. Kazi iko mzuri. Tunang'ang'ana na kazi. Maneno ya maandamano, so tunaona hiyo inarudisha nyuma. Sasa hapa Eldoret kama tungekuwa na maandamano hatungekuwa hapa sasa.
Asante sana. Basi ni hisia tu kuhusu watu wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu maandamano. Wanasema kwamba wao wanachapa kazi na hawana muda wa maandamano. Kuna wanabodaboda shughuli zao za kawaida. Kwako tutawapasha mengi baadaye katika taarifa zetu za baadaye hapo.
Asante sana Gabriel Kudaka kutoka kaunti.